Mpenzi mtazamaji, popote ambapo unanitazama, huu ni wakati sasa wa kwenda kula kile chakula ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya usiku wa leo. Basi ni vizuri sasa ukashare link, ukawatumia marafiki zako, ukatuma kwenye magroup, ili baraka zisiwe tu pamoja na wewe, ziwe na wengine wote. Leo nina somo zuri sana ambalo title tumelipa Unlock Your Prosperity. Unlock Your Prosperity. Takuwa na muda kama wa lisali moja au dakika 45, na kesho pia tutakuwa tuna muda maalum wa kujifunza. Alafu siku ya Jumatano tutakuwa tunamaliza semina yetu na tutamaliza kwa maombezi maalum kwa wale watu ambao wanatamani kuhakikisha wana mafanikio hapa duniani na pia tunaenda wote kule mbinguni. Basi ni semina ambayo hautakiwi kuikosa. Hautakiwi kuikosa. Basi endelea kushare hiyo link, waambie marafiki zako wapigie simu haraka, mwambie mtumishi ameshasimama kwa ajili ya kujifunza neno la leo. Title nasema Unlock Your Prosperity. Ni namna kuweza kuachia au kufungua yale mafanikio. Na mimi ninaamini mafanikio tayari yako ndani yako, ila ni namna gani yanaweza kutoka yakaja nje ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza. Tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka 52.
Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ni story ambayo tumeisoma sana toka tukiwa Sunday school kwa habari ya Bartimayo, lakini natamani leo Mungu akazungumze na sisi kwa njia nyingine, kwa ufunuo mwingine, ili ikawe na maana kwako. Naomba unisomee mstari wa 46 tu.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ukisoma Huo mstari tu wa 46 unaona kabisa Yesu alikuwa ametoka kwenye mji wa Yeriko. Manake alishakuwa amefanya vyote alivyotakiwa kuvifanya. Kama ni miujiza yote alikuwa ameshafanya, akawa anatoka sasa ndani ya ule mji wa Yeriko. Biblia inasema alipokuwa akitoka pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Anasema alipokuwa akitoka na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo. Zamani nilipokuwa nikisoma hii mistari, nilikuwa ninafikiri yule kipofu jina lake anaitwa Bartimayo. Na wewe utakuwa shahidi, kuna nyimbo kabisa zimeimbwa na kwaya mbalimbali wakimuita yule kipofu aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Lakini ukisoma Biblia inasema mwana wa Timayo, Bartimayo. Bartimayo halikuwa jina la yule kipofu, ila baba yake alikuwa anaitwa Timayo. Na neno ba wamelitafsiri likuwa lina maana mwana wa Timayo. Kwa maana rahisi ukisoma huo mstari, mwandishi anazungumzia mtoto wa Timayo, hazungumzii jina la yule kipofu, ila jina ambalo unaliona hapo ni jina la baba wa kipofu. Na kuna maswali mengi sana. Kwa nini jina ambalo linatamkwa ni jina la baba na sio jina la mwana? Manake kuna nafasi ambayo ilikuwa nayo baba iliyokuwa ni kubwa, na ndio hiyo ilikuwa inamtambulisha mtoto. Lakini mtoto kama mtoto hakuwa na jina kubwa ndani ya ule mji wa Yeriko. Katika maisha ambayo tunayo kwa sasa, ni lazima ifike level ambayo jina litakalofahamika liwe ni jina lako na sio jina la mzazi wako. Manake ni lazima uende zaidi alivyoenda mzazi wako. Unajua kwenye maisha kuna watu wana majina fulani ambao yamekuwa ni makubwa sana. Ukijitambulisha sehemu anakuambia, "Ha, wewe una undugu na kwa sababu ya title yako kubwa unashangaa unasema ndio, lakini kumbe hata undugu hamna. Lakini lazima ifike sehemu jina lako liwe kubwa kuliko jina la mzazi wako. Kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo huyu kipofu, hakujulikana jina lake, ila jina alilokuwa amepewa ni kutokana na tatizo alilokuwa nao. Kwa ilikuwa ni rahisi sana kusema yule mwana wa Timayo, yule kipofu, na watu wakakuelewa zaidi kuliko kumtamka jina lake. Sasa ukisoma kwenye huu mstari anasema huyu muombaji, alafu inasema muombaji kipofu. Huyu mtoto wa Bartimayo, mtoto wa Timayo. Inasema muombaji kipofu. Manake kwa lugha rahisi, mwandishi anaposema muombaji kipofu, anamaanisha yule kipofu aliyekuwa maskini. Huwezi ukawa tajiri au huwezi ukawa na fedha alafu ukawa unaomba. Lakini swali la kujiuliza, kilichomfanya Huyu mtu kuwa maskini ni nini? Kilichomfanya huyu mtu kuwa maskini ilikuwa ni kwa sababu ya upofu alionao. Upofu alionao ndio ulimpelekea yeye kuwa omba omba. Sio uombaji ombaji uliompelekea yeye kuwa kipofu. Ni kwa sababu ya upofu alionao. Kukosa uwezo wa kuona ulileta umaskini kwenye maisha yake. Siku zote mtu yoyote ambaye hawezi kuona anachotakiwa kuona, huyo mtu hawezi kumiliki anachotakiwa kukimiliki. Ndio maana mtu yoyote ambaye hana uwezo wa kuona vision, mtu yoyote asiye na maono, huyu mtu ni rahisi sana akawa maskini. Ukikutana na mtu yoyote ambaye hana vision, hana maono yoyote, huyu mtu kipofu ni lazima ataangukia kwenye waombaji. Kwa kilichokuwa kinampelekea huyu kipofu awe omba omba ni kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuona. Watu wengi ambao hawawezi kuona opportunity, hawa watu siku zote huwa wanabakia kwenye hali waliokuwa nayo. Ni lazima Mungu akupe uwezo wa macho yako kufunguka na kuona fursa ambazo zimekuzunguka ili utoke kwenye the same location ambao umekuwa nayo na umekuwa hapo kwa muda mrefu. Kwa kilichompelekea huyu kipofu kuwa omba omba ni kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuona. Na kutokana na kutokuwa na huo uwezo wa kuona ukamfanya akae lile eneo miaka mingi sana akiwa na shughuli ile ile ya kuomba. Kwa hiyo akawa labeled kama mmoja wa maskini waliokuwa pale Yeriko. Mpenzi mtazamaji, popote ambapo unanitazama, jiulize, umekaa hapo ulipo kwa muda gani? Kwa nini umekaa pembezoni mwa hilo lango kwa muda mrefu? Ni kwa sababu hauna uwezo wa kuona, na kwa sababu huwezi kuona, hauwezi kwenda. Kwa leo ninavyozungumza, watu wengi sana watakuja kujigundua kama ilivyokuwa kwa huyu kipofu ambaye aliitwa Bartimayo, mwana wa Bartimayo, ndivyo hivyo hivyo wengi watajigundua wamekaa kwenye hayo maeneo. Na ninaamini mpaka tunapofika mwisho wa hii semina, Mungu ataenda kutransform ufahamu wako. Nataka tusogee mbele kidogo. Nisomee mstari wa 47.
Mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Rudia tena.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Ukisoma kwenye huu mstari unaanza kutuletea picha nzuri sana. Biblia inasema naye aliposikia, naye aliposikia, naye aliposikia. Pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa ni kipofu, lakini huyu mtu hakuwa kiziwi.
Pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa ni kipofu, lakini huyu mtu hakuwa kiziwi. Mungu alikuwa amempa uwezo wa kusikia. Na aliposikia, Biblia inasema kwamba huyu ni Yesu, alianza kupaza sauti yake. Aliposikia kwamba huyu ni Yesu, kama una Biblia yako pigia mstari aliposikia. Aliposikia kwamba huyu ni Yesu, alianza kupaza sauti yake. Kuna kitu kizuri sana hapa nataka ukione. Alikuwa ni kipofu, lakini hakuwa kiziwi, aliweza kusikia. Lakini pia hakuwa bubu, aliweza kuzungumza. Nataka nizungumze na wewe ambaye unanitazama. Unaweza ukajiangalia, ukajiona haufai na umechoka. Lakini kwa nini unajiona haufai na umechoka? Ni kwa sababu una focus kwenye macho. Kila ukijitathmini, unajitathmini kwa namna ambavyo hauoni. Lakini huyu kipofu, pamoja na kwamba alikuwa haoni, kuna potential nyingine ambazo Mungu alikuwa ameziweka ndani yake. Na potential mojawapo ambayo ilikuwepo ndani yake ilikuwa ni uwezo wa kusikia, lakini pia ulikuwa uwezo wa kuzungumza. Kwa hiyo kama macho hayaoni, hainifanyi nidharau potential zilizoko ndani yangu. Bado Mungu kanipa ability to hear and ability to speak. Mungu bado amenipa uwezo wa kusikia na amenipa uwezo wa kuzungumza. Nitafocus kwenye masikio na nitafocus kwenye mdomo. Kwa sasa sitafocus kwenye macho, kwa sababu kila nikifocus kwenye macho nitakuwa disappointed, kwa sababu wenzangu wote macho yao yanaona ila mimi sioni. Ila kuna kitu ambacho ninacho ndani yangu na kinafanya kazi. Nitafocus kwenye hicho kitu ambacho kinafanya kazi, ambacho hicho kitu ni masikio na ni mdomo. Kwa nitamsikia Yesu, lakini nitazungumza na Yesu. Kwenye maisha, ukifocus kwenye kile usichokuwa nacho, ni rahisi sana ukashindwa kuona kile ulichokuwa nacho. Ukiweka nguvu nyingi kutazama udhaifu, ni rahisi sana kushindwa kuona strength ulionayo. Naambiaga mara nyingi nikiwa nazungumza na mabinti, naambia the way Mungu alivyokuumba hawezi kukupa vyote, lakini ndani yako kuna potential ambayo unayo na mwenzako hana. Sasa usishindane kwenye strength ya mwenzako, usifocus kwenye strength ya mwenzako, focus kwenye strength yako, kwa sababu hiyo strength ambayo Mungu amekupa imebeba majibu ya kile unachokihitaji. Kwa mfano, kama unajua kabisa Mungu alivyokuumba, we hajakupa, wanaliita lile gula nini sijui ile. Na kwa sababu Mungu hajakupa hivyo, haimaanishi kwamba you are not beautiful. Kwa sababu wakati wewe hujapewa mguu, yamkini Mungu amekupa sura. Kuna mwingine hajapewa mguu, hajapewa sura, Mungu amekupa akili. Kuna mwingine kapewa sura, kapewa mguu, kichwani hamna kitu. Ukianza kumfikiria yule, you will become disappointed. Kwa ni vizuri kujua kitu gani ambacho Mungu amenipa, kwa sababu hata kama ni mume ambaye Mungu kamwandaa kuoa, ile potential iliyoko ndani yako, huyo mwanaume ndio itakayomvutia. Sasa huyu kipofu, pamoja na kwamba alikuwa kipofu, lakini Upofu ulikuwa ni sehemu ya udhaifu aliokuwa nao, lakini aligundua pamoja na kwamba upofu wangu ni udhaifu, lakini bado nina potential ndani yangu, na nitazitumia hizi potential ndani yangu. Wakati wao wanaweza kumuona Yesu, ila mimi ninaweza kumsikia. Na baada ya kumsikia akagundua pia nina potential nyingine ambayo hii ni uwezo wa kuzungumza. Kwa nitaitumia hii potential ya kuzungumza kuhakikisha huyo Yesu ananisikia. Nilikuwa nasikiliza siku moja interview ya mtu mmoja mkubwa sana, ni MC. Alikuwaga mwalimu. Lakini kumbe ualimu ulioko ndani yake sio ambao utamkimbiza na kumfikisha kwenye hiyo. Una nini ambacho tayari kiko ndani yako? Ukikipata hicho kilichoko ndani yako, itakusaidia sana kutokufocus na upofu ulionao. Nataka tusogee mbele kidogo. Biblia inasema naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Sasa ngoja nikwafundishe kitu cha ajabu sana. Yesu alikuwa anatoka ndani ya mji na kuna kundi lilikuwa linamfuata. Biblia inasema disciple wake, na kuna kundi kubwa lilikuwa linamfuata. Nilikuwa ninaamini sana lile kundi, kwa nini lilikuwa linamfuata? Kwa sababu lilikuwa linamhitaji. Na kuna watu walitaka azungumze nao, lakini hawakuweza. Kwa waliishia kumfuata kule anakoenda, wakatoka naye ndani ya ule mji. Lakini hakuna awaye yote aliyeweza kuzungumza naye. Alafu aliyeweza kuzungumza naye ni yule ambaye alikuwa ni kipofu na tena maskini. Lakini kwa nini aliweza kuzungumza naye? Kwa sababu aligundua kuna potential nyingine alionayo, na kupitia hiyo potential alionayo ana uwezo wa kucommunicate na huyo Yesu. Nisomee mstari unaofuata. Mstari wa 40.
Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Rudia tena mstari.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Utashangaa sana wakati anaanza kutumia potential iliyoko ndani yake, likainuka kundi la watu likaanza kumresist, likaanza kumpinga. Wakati amekaa na upofu, hakuna mtu yoyote aliyekuwa anashindana naye. Lakini ukisoma huo mstari, soma tena mstari
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti.
hapo hapo, share. Biblia inasema na wengi, sio mmoja. Swali la kujiuliza, hili ni kundi linatembea, linaenda. Wamemsikia huyu anapiga kelele, anamuita Yesu. Biblia inasema na wengi walikuwa organized sangapi? Kundi la watu likainuka, likaanza kumresist yule kipofu. Nisikilize, siku zozote ukianza kutumia potential iliyoko ndani yako, ndipo hapo resistance zinaanza kuinuka. Ukiamua kukaa na upofu wako bila kufanya chochote, hauwezi kukutana na resistance yoyote. Hauwezi kupingwa kama umeamua kukaa kama alivyokuwa amekaa Bartimayo. Lakini pindi ukagundua kwamba pamoja wewe ni kipofu, Lakini wewe sio kiziwi na wewe sio bubu, ukaanza kupiga kelele ili Yesu akusikie. Biblia inasema kundi la watu wakawa na umoja kabisa, wana ushirikiano kabisa kuhakikisha Bartimayo anakaa kimya. Na watu wengi wameanza kufeli kuanzia hapo mwanzo. Wakianza kufanya kitu, resistance tu ikiinuka, wanafikiri hicho kitu sio cha Mungu, wanaacha hicho kitu, wanaamua kufanya kitu kingine, au wanaamua kutokufanya chochote. Siku zote kilicho sahihi kwa Mungu ndio kitu ambacho kinapingwa sana. Siku zote ukiona unafanya kitu kinatereza tu, jiulize shetani yuko wapi. Ukiona unafanya kitu kinaenda tu, hakuna resistance yoyote, anza kujiuliza toka lini shetani akawa shangazi yako? Inakuwaje kuwaje anayetakiwa kukupinga anashirikiana na wewe, anakusupport? Kwa siku zote watu wanapoinuka kazini, ndo umeanza kufanya kazi, Mungu ameanza kukuonekania, unaanza kupata promotion, alafu ghafla inainuka kundi la watu linaanza kwenda kinyume na wewe. Usikubali kukaa kimya. Hakikisha unaendelea kupanua mdomo wako, kwa sababu hatima yako iko kwenye sauti yako. Endelea kufanya kile ambacho unakifanya, though kinapingwa, kinakandamizwa, lakini endelea. Bartimayo lilipotokea kundi la watu walipokuwa wanamwambia Bartimayo kaa kimya, ni sawa kama walikuwa wanamboost. Akazidi kupiga kelele akitaka msaada. Somee tena huo mstari.
Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Lakini alizidi kupaza sauti. Mtu yoyote ambaye amefanikiwa kwenye maisha atakueleza kwamba kuna wakati alitakiwa kunyamaza, kuna wakati alitakiwa kuacha, kuna wakati alitakiwa astop kile anachokifanya, lakini kilichomfanikisha ni kwa sababu aliendelea kupaza sauti. Najua na watazamaji wengi sana ambao ni kina Bartimayo wananielewa vizuri sana ninavyozungumza kwa habari ya kuzuiliwa na kundi la watu. Na kuna wengine wananielewa kwa sababu waliacha. Resistance ilikuwa kubwa sana, wakaamua kuacha wanachokifanya. Nisikilize, Bartimayo angekubali akakaa kimya, Yesu angempita. Kwa it was a golden opportunity. Ilikuwa ndo nafasi pekee ambayo alikuwa nayo. Wewe ukisikia kelele za watu kwenye kutekeleza hiyo potential aliyoiweka Mungu ndani yako, huwa una respond vipi? Wakati tunaanza huduma, kuna watu walitupa siku, kuna watu walitupa miezi, kuna watu walitupa miaka. Kusema hii tunaipa miezi fulani, hii tunaipa miaka fulani. Lakini tuliendelea kusonga. Leo hii hao watu ni waumini wetu. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa Sunbella kusimama. Lakini walikuwa ni kundi la waliopiga kelele kumnyamazisha Bartimayo Sunbella akae kimya. Wanapoinuka kinyume na wewe, unafanya nini? Ni lazima ifike sehemu uamini kile Mungu alichoweka ndani yako kuliko mtu yoyote mwingine. Kuamini kuwe kukubwa kwanza kwako wewe ambaye unafahamu kuliko yule mtu ambaye hafahamu. Somee mstari unaofuata.
Mstari wa 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Rudia tena huo mstari.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Nilisoma kitu nikashangaa sana. Biblia inasema Yesu akasimama. Swali ninalotaka kukuuliza mpenzi mtazamaji, alisimamishwa na nini? Alisimamishwa na kelele, sauti na potential aliyokuwa nayo huyu kipofu. Kwa sababu hakuwa bubu, aliweza kupiga kelele, na alipopiga kelele Yesu akasimama. Na aliposimama, manake Yesu alikuwa anamwangalia. Wakati anamwangalia, kuna kundi la watu linamwambia kaa kimya. Kumbe wakati watu wanakunyamazisha, Yesu amekaa, amesimama, anakuangalia. Ana observe, anaangalia kila kinachotokea. Sasa kwa sababu watu wengine hawaelewi, wakipiga kelele, wakimuita Yesu, wanahisi kama hasikii. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho Yesu huwa anafanya, huwa anasimama na kuangalia kabla hajafanya chochote. Anataka kuona how serious you are kwenye ile potential iliyoko ndani yako. Anaona watu wanakupinga, lakini anataka kuona, je, unaamini juu ya hicho unachokifanya? Mimi nipo, nimekusikia, lakini ninakuangalia. Ndio maana kuna watu wanaomba, wanasema mimi naomba lakini sijui hata kama Mungu ananisikia. No, no, no. Anakusikia. Lakini kabla hajapiga hatua, waga akisimama huwa anaangalia. Tusome tena huo mstari.
Mstari wa 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Sasa kuna kitu kikubwa sana hapa nataka tukiangalie. Biblia inasema Yesu akasimama. Na waliposimama hakusimama tu na kumwambia, alisimama kwanza aka observe the situation. Alafu aliposimama Biblia inasema akasema. Kitu cha pili baada ya kusimama, Yesu akasema mwiteni. Kitu cha pili alichokifanya Yesu, aliachilia neno. Akasema. Aliachilia neno. Na nataka unisikilize vizuri. Biblia haisemi Yesu akamwambia. Biblia inasema Yesu akasema mwiteni. Kuna watu Yesu aliwapa maagizo ya kufikisha kwa Bartimayo. Yesu hakuzungumza moja kwa moja na yule kipofu. Biblia inasema akasimama akasema. Akamwambia nani? Hakuwa anamwambia kipofu. Anawaambia aliokuwa nao, wale disciple. Anasema akasema mwiteni. Manake Yesu huwa haji moja kwa moja kwa Bartimayo. Yesu ana tabia yake na prinsipo zake. Ni lazima apitishe neno kwa disciple, disciple wafikishe kwa Bartimayo. Popote ambapo unanitazama leo hii, nimesimama kama mmoja wa madisciple. Kazi yangu ni kulileta hili neno, kwa sababu ndilo agizo ambalo nimepewa. Popote ambapo unanisikia, ninakuja kama mjumbe kukuletea neno. Watumishi wa Mungu, tunachokifanya ni kupokea maagizo na kupeleka maagizo yalivyo kwa Bartimayo. Ndio maana Kuna watu wengine wanasema, yani Sunbella ukiwa unazungumza pastor, yani unazungumza na maisha yangu kabisa. Mimi najua maisha yako. Naye julia wapi? Nikijua maisha ya kila mtu sitazimia. Manake ni nini? Roho Mtakatifu anayekujua sana ananipa maagizo yako. Na nikiyaleta yale maagizo, unaona kabisa mtumishi wa Mungu anazungumza na mimi. Nisikilize, kama sio agizo lako, hilo neno litakuwa lina maana kwako. Ndio maana ikifika sehemu ukaona mtumishi wa Mungu anafundisha, alafu kile anachokifundisha kina relate na maisha yako, manake ni Mungu analeta ujumbe. Kuna neno linakuja kwako kwa sababu uliposimama hapo nje huo mji umekaa kwa muda mrefu, kwa Mungu anakuliachilia hilo neno ili uweze kutoka hapo ulipo. Najua Bartimayo ulipo nyumbani unanisikiliza vizuri. Yesu akawaambia. Kwa Yesu aliagiza neno. Nisome tena huo mstari vizuri. Akasemaje? Akasema
Akasema, mwiteni.
hapo hapo. Yesu akasimama akasema muiteni. Swali la kujiuliza, huyu Yesu anajua huyu ni kipofu. Kwa nini Yesu hajasema mleteni? Nataka usome vizuri. Soma hicho kipengele A.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Akasema muiteni. Pelekeni ili neno, mwambie ninamuhitaji. Lakini hakusema mleteni. Atakujaje wakati huyu mtu ni kipofu? Anajua Yesu kasimama engo gani? Kwa nini Yesu aseme muiteni na kwa nini Yesu asiseme mleteni? Angesema mleteni, kwangu ilikuwa ni rahisi, kwa sababu disciple angeenda wakamnyanyua, wakambeba, wakamleta. Lakini utaangalia disciple walikuwa very careful. Yesu alipoambia mleteni, ona walichokifanya. Soma hapo mstari unaoendelea.
Mstari wa 50.
Huo 49 mwishoni hapo.
Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Umeona eh? Hao disciple na wenyewe wakawa very smart. Wakamwambia kitu cha kwanza, jipe moyo, maana hii shughuli sio ndogo ya wewe kipofu mpaka kumfikia Yesu. Yuko katikati ya kundi la watu. Lakini sisi disciple kuna neno tumepewa. Na neno ambalo tumeambiwa tukwambie anakuita. Tunajua hauoni, lakini neno ambalo tumepewa ndio hili, na tukilitii neno tutaleta matunda. Yesu anataka wewe utoke hapo ulipo umfuate yeye. Hataki sisi tukubebe ulipo tukupeleke kwake. Kazi yetu sisi watumishi ni kulileta neno sawa sawa na Yesu alivyoliagiza, kwamba anakuhitaji, anakuita. Na hao mitume walikuwa very smart. Wakamwambia kitu cha kwanza, hatuna namna ya kukutia moyo, wewe mwenyewe jitie moyo. Hii sio safari rahisi, lakini jitie moyo, jitie nguvu, alafu anza safari. Nisikilize, kwenye kitu ambacho Mungu anakuitia kukifanya, usitafute watu wa kukutia moyo. Jitie moyo mwenyewe. Watakuja kukutia moyo baada ya kuona umekaribia kufika. Kwenye maisha, marafiki na watu wengi waliotuzunguka huwa hawaoni kitu kikiwa kidogo, huwa wanaona kitu kikisha kuwa kikubwa. Ukiwasubiri wakutie moyo, watakung'oa moyo. Ndio maana kuna watu baada tu ya kushare habari ulizonazo, baada ya kushare maono ulionayo, baada ya kueleza kitu biashara unayotaka kuifanya, baada ya kueleza tu mahusiano ulionao kwamba unataka kuingia kwenye ndoa, baada tu ya kusema, walipoongea na wewe, ule moyo wa kufanya hicho kitu ukaondoka.
Ile ndoa ambayo ulikuwa unaiona ukaona inaondoka. Kila kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya kinakufa. Kwa nini? Kwa sababu ulitakiwa ujitie moyo mwenyewe, uanze kufanya wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu haujui, ukatafuta kundi la watu, ukatafuta watu watakao kutia moyo ili uweze kwenda. Badala ya kukutia moyo, wakakung'oa moyo. Biblia inasema Bartimayo, hatuna cha kukufanyia, cha kumsingi tuna maagizo, jitie moyo wewe mwenyewe, alafu nenda, kwa sababu anakuita. Ninazungumza na wewe ambaye unanitazama. Sijaja kukutia moyo kwa sababu huo moyo wenyewe ninao mmoja. Ila nimekuja kukuambia kuna potential iliyoko ndani yako. Na hiyo potential iliyoko ndani yako ndio itakao kuletea prosperity kama utafika nayo kwenye ile destiny ambayo Mungu anakuitia. Kwa popote ambapo upo, Mungu anahitaji hiyo potential, anakutaka jinsi ulivyo. Sasa haijalishi wewe ni kipofu, haijalishi umekaa kwenye mazingira gani, ila Mungu anakutaka na unatakiwa kumsogelea. Sasa kuna kitu kizuri hapa cha kuangalia wakati tunasogelea mwishoni mwishoni. Swali kubwa ambalo nataka ujiulize, kwa nini Yesu alimuita Bartimayo wakati anajua Bartimayo haoni na sio rahisi kufika pale alipo? Kwa nini asingetamka neno Bartimayo apone macho? Akishaona ni rahisi sana Bartimayo kumfikia Yesu aliyezungukwa na kundi. Lakini Yesu anafanya vice versa, anawaambia waambie Bartimayo aje. Kwa nini anamuita kipofu kabla hajamfungua? Na hapa ndio kwenye msingi wa somo letu la leo. Hapa ndo msingi wa somo letu la leo. Nataka niangalie online. Kama unanitazama, unanielewa, hebu andika hapo kitu mtumishi, na kuelewa vizuri sana na kusikia vizuri sana. Wakati unavuta pumzi, wakati tunaingia kwenye sehemu nyingine ya kunapoenda kulijibu ile swali, nataka kuangalia hapo online unaelewa ninachokifundisha, nini ambacho unakielewa. Dakika mbili alafu nitarudi tena. Kwa popote ambapo unanitazama, Mamria anasema mtumishi na kuelewa vizuri. Magiveni Steven na kuelewa vizuri. Maria Stella Ngusaro na kuelewa vizuri sana. Eric Kawa mtumishi na kuelewa vizuri sana, mzee wangu wa kanisa huyo. Eli Leonard na kuelewa vizuri kabisa, mtumishi na kuelewa. Na kuelewa vizuri sana, mtumishi na kuelewa. Ili darasa zuri. Na kuelewa sana baba, naona watu tunaenda vizuri sana. Na kama nimekwambia, kama unapenda prosperity na unapenda mafanikio, hivi ni vitu vya msingi sana vya kujifunza. Swali ambalo nataka tujiulize, kwa nini Yesu atoe agizo la huyo mtu aje, sio aletwe, wakati anajua huyo mtu ni kipofu? Kwa nini anatuma lile neno kwamba ninakutaka njoo, wakati anajua ni kipofu? Kwa nini asingemfungua macho? Maana Yesu anaweza akatamka neno, kipofu akapona, alafu akiwa kule mbali akamuona Yesu akaja, ikawa rahisi. Kwa nini Yesu alifanya hivyo? Nisikilize kwa makini. Watu wengi sana wamesubiri waone, baada ya kuona ndio waende. Watu wengi sana, Mungu huachilia neno, na baada ya kuliachilia neno, huachilia neno wakiwa bado ni vipofu. Kwa nini nasema bado ni vipofu? Huachilia neno na hilo neno huwa linakuwa kubwa sana, na wewe huwa huna uwezo wa kuona kule ambapo Yesu anataka ufike. Ni principle ya Mungu kabisa.
Mungu hutaka mtu aamini kabla ya kuona, ili imani imletee kuona. Mungu huwa anataka mtu aliamini neno, sio aamini anachokiona. Aamini neno hata bado akiwa haoni. Wakati Mungu anaumba, alikuwa anatamka vitu ndo vinakuwa. Alikuwa anaachilia neno, alafu lile neno ndo linatokea kwenye uhalisia kawaida. Alikuwa sio kitu kinatokea alafu anatamka neno. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kulipokea neno la Mungu while you are blind, na kutembea kwa imani sawasawa na neno ambalo amekupa hata kama bado hauoni. Hapa ndo kwenye mstari mkubwa sana kati ya waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa. Kauliza watumishi wa Mungu, watakwambia Mungu alizungumza na mimi. Alizungumza na mimi kwenye ndoto, alizungumza na mimi kwa maono, alizungumza na mimi kwa prophecy. Ninajua kabisa mimi ni mtumishi wa kimataifa. Lakini huyo mtumishi wa kimataifa bado anasubiri. Amekaa tu. Utafikiaje mataifa kama hujaanza na individual? Mungu anapoliachilia lile neno katikati ya huo upofu, anataka uanze hatua za imani. Watu wote waliofanikiwa walilipokea neno wakiwa vipofu, alafu wakanyanyuka, wakaanza kumsogelea. Sijui kama unanielewa. Mungu anapokuambia wewe ni tajiri mkubwa duniani, hawezi kukuambia wakati wewe ni tajiri. Atakwambia wewe ni tajiri wakati bado ni maskini. Watu wengi wanafikiri baada ya kusikia hiyo sauti kuna mtu atakuja na billions za kumpa mtaji kwa ajili ya kuanza biashara. No, no, no. What we need, tunahitaji neno, kwa sababu ndani ya lile neno lina kila kitu tunachokihitaji. Nitakuonyesha huyu kipofu alipona kabla ya kutamkiwa uponyaji. Aliyemponya huyu kipofu hakuwa Yesu, ila ni imani yake. Tutaona huku mwishoni. Alipokubali kufuata kile alichoelekezwa, uponyaji ulikuwa umefanyika. Una neno gani kwenye maisha yako? Kitu gani ambacho unajua Mungu amekuumbia, na kwa sababu ni kipofu umegoma kuinuka? Nisikilize. Hivi umewahi kujiuliza, Yesu hakumfuata Bartimayo? Biblia inasema Yesu alisimama. Anayetakiwa kumfuata ni Bartimayo, sio Yesu amfuate Bartimayo. Usifikiri Yesu atakufuata hapo ulipo akubembeleze unyanyuke upige hatua. Subutu. It is impossible. It's not biblical. Yesu atasimama atakwambia nifuate, lakini akikwambia nifuate anakuangalia. Na akiwa anakuangalia Yesu, manake anaruhusu divine ability take control. Anaruhusu uungu uanze kukuongoza. Ndio maana kuna watu ukituuliza tulitokaje mpaka kufikia huko, hatuna jibu sahihi, ila tunajua tulikuwa tunaenda tunajigonga huko, tunaenda tunajigonga, lakini tukafika. Kwa nini? Unapojigonga huko ndio Mungu amekutengenezea hizo divine ability. Kuna malaika, kuna nini, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, lakini hatimaye mwisho wa siku unafika pale unapotaka kufika. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuikubali na kuifuata sauti. I know you are blind, najua ni kipofu, lakini una nini ndani yako? Una potential gani ndani yako? Mungu amesema nini na wewe juu ya hatima yako? Na baada ya kusema, kuna watu walioamua kukaa pamoja na disciple kuwaletea neno, wameamua kukaa nalo, haina shida, wataendelea kukaa. Lakini kuna watu ambao wanakuwa tayari kuamka na kuanza kumfuata Yesu. Mimi leo ni disciple ambaye nimekuja kukuelezea kile Yesu anachotaka kusema na wewe. Kazi yako wewe ni kuobey ukiwa hivyo hivyo blind na kuanza hatua ya kwanza. Nisomee tena mstari wakati tunakaribia mwishoni.
Mstari wa 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Bwana Yesu asifiwe. Kocha, nataka kuachia kwenye mstari. Embu fanya kabla hujaona. Ukishafanya utaona. Ukishatii utaona.
Kuona kuko mbele kabla, kuona kuko mbele kabla ya kuamini. Unaamini kwanza, alafu baadaye unaona. Hauoni ili uweze kuamini. Ukiona kabla, ukiona alafu uamini, that's not faith. Na Mungu hafanyi kazi hivyo. Sasa baada ya Mungu kuzungumza hivyo, kuna kitu kikatokea. Maana baada ya kutuma maagizo, Yesu alisimama, akatulia, akataka kumwangalia Bartimayo atakavyo respond. Namna atakavyo respond itamsababisha Yesu aendelee na safari au itamsababisha Yesu akamilishe anachotaka kufanya. Nisome mstari unaofuata.
Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Rudia tena.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Sasa nataka unisikilize vizuri. Swali la kujiuliza, akatupa vazi lake, kwa alikuwa alibaki uchi? Hapana. Kulikuwa kuna, anapozungumzia vazi, kulikuwa kuna vazi maalum ambalo lilikuwa linatolewa na utawala wa hilo eneo, na ilikuwa ni kama makoti. Kwa mtu yeyote ambaye ni ombaomba, mtu hawezi kukupa kama hajaliona lile vazi. Lile vazi manake uongozi wa pale umekuevaluate ukagundua kwamba wewe hauwezi kuishi bila msaada. Kwa hiyo inakupa lile koti. Ukivaa lile koti, wewe unakuwa official omba omba. Kwa popote ambapo watu wakikuona na lile koti wanakupa. Kama umekuwa makini utagundua kuna watu waga wanapita. Zamani wakati niko shuleni nilikuwa naona wana barua maalum kutoka hospitali, wanatafuta kuchangiwa. Kwa wakija anakuonyesha ile barua, wanasema sijui hawezi kwenda uani hivi hivi, anahitaji mirija, hiyo mirija inasafishwa baada ya muda gani. Nafikiri umewahi kukutana na vitu kama hivyo. Kuna barua maalum, ukiona ile barua imekuwa authorized, kwa hiyo unakuwa rahisi kumpa kwa sababu unajua ni kitu ambacho kimekuwa authorized, kitu ambacho kipo na ni sahihi huyo mtu kupewa msaada. Sasa zamani ilikuwa ili uweze kupewa na kuomba barabarani, ilikuwa ni lazima upewe hilo koti. Kwa hiyo Biblia inaposema akatupa lile koti, unaelewa maana yake ni nini? Maana yake alikuwa anasema kuanzia leo mimi sio kipofu muombaji. Siwezi nikaenda kwa Yesu wakati bado ninaamini mimi ni kipofu muombaji. Kuna sehemu yangu ninataka kuifanya, ninataka kuvua mitazamo yote ambayo nimewekewa. Walishasema kwenye familia yetu kwamba mimi nitabakiaga kuwa bega, mimi sitaweza kufanikiwa, mimi ni mzembe, mimi ni maskini, mimi siwezi. Kazini kwetu wananiona hivi. Kabla sijachukua hatua ya kuanza ku unlock prosperity iliyoko ndani yangu, kitu cha kwanza ni lazima nitoe hili koti. Mungu anakuita kufanya jambo na anakuambia kubwa, lakini ukishasikia tu ile sauti ya Mungu unaangalia watu jinsi watakavyokuwa wanakucheka. Manake bado umevishwa hilo koti. Huyu mtu alivua koti kabla hajapona macho, akalitupa. Umewahi kujiuliza kama kuna kiongozi wa serikali za mtaa akimuona anachokifanya vile afu asipone? Lakini yeye alijua kabisa, as long as nimesikia neno, kwenye hili neno ndani yake kuna macho. Mimi hapa kuanzia leo sitakuwa ombaomba, kuanzia leo mimi sio authorized beggar. Mimi ninanyanyuka, Biblia inasema akaruka, alafu akakimbia kwenda kwa Yesu. Sasa unaweza kuelewa kwa nini Yesu hakumwambia nimleteni. Wangesema mleteni, wangeenda kumbeba akiwa na koti. Ndio maana kuna watu wanafanya vitu ambavyo Mungu amewaitia, lakini bado wana makando kando ya kule walikotokana. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kwenda kwa Yesu walienda na makoti yao. Yule kipofu akavua lile koti. Alivovua lile koti, akaruka, akanyanyuka pale.
Alafu akamwendea Yesu. Nataka popote ambapo unanitazama, hebu vua hayo maneno ambao wamekutamkia kwamba wewe hauwezi, kwamba wewe ni failure, kwamba wewe hakuna jema litakalozaliwa kwako. Nimekuja na hili neno kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anakuhitaji na kuna assignment kubwa sana ndani ya nchi ambayo unatakiwa kuifanya. Huyu kipofu akatoa lile vazi. Kumbuka, anavua vazi lakini bado macho yake hayajafunguka. Some mstari unaofuata, mstari wa mwisho.
Mstari wa 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako.
Nisamie kwa mstari wa 51.
Mstari wa 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yaani kuna lugha mbili wanasema lugha gongana hapa. Rudia tena huo mstari.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Swali la kujiuliza, hivi huyu Yesu ana masihara sana? Huyu ni kipofu, alikuwa na koti kabisa. Kapiga kelele, amekaa, Yesu kamuona, katoa lile koti kakimbia, alafu Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Kwa maana Yesu ajua anachokitaka. Yesu alikuwa anazungumza lugha ya kiroho kwamba Bartimayo, nisikilize, ulipovua lile koti ukaja kwangu, mimi nikikuangalia sioni tena huo upofu, kwa sababu upofu na umaskini umeshauondoa. Nikikuangalia najiuliza unataka nikufanyie nini? Labda una kitu cha ziada. Ona Bartimayo anavyojibu. Nisome.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Imagine. Yesu akiangalia anaona uponyaji umeshatokea, kwa sababu alishafanya vitu vyote. Alipokea neno, alipopokea neno akanyanyuka, akatupa koti, akamfuata. Maanake tayari alianza kutembea kwenye barabara ya mafanikio yako. Kwa kafika kwa Yesu, Yesu anamwambia unataka nikufanyie nini? Though physically macho yako hayaoni, lakini spiritually tayari wewe ni mzima. Anasema sasa kuna kingine zaidi Bartimayo, au labda unataka nikusaidie kwenye mke, labda kwenye nini ambacho nakitaka. Bartimayo anarudi mwilini kwa sababu siaoni. Anamwambia nataka nione. Ndio maana wakati mwingine kuna vitu tunamuomba Mungu alafu anaangalia anakuta tunavyo tayari. Hajibu au maombi yako, anakuuliza unataka nini, unataka nini? Unaona, Mungu si nimesema nataka kazi, kazi niishaachilia. Unafunga siku 40 nataka kazi, Mungu ameachilia kazi. Unamaliza 40 unapiga tatu kavu, nataka kazi. Akamwambia nataka kuona. Lakini kuna kitu ambacho nilikipenda. Umewahi kujiuliza Bartimayo ni muombaji professional. Unajua hapa Tanzania tulikuwa tuna muombaji mmoja professional. Alifariki, alikuwa anaitwa Mzee Matonya. Alikuwa na design yake, analala tu, anaweka kikombe na kopo lake juu, anaimba, unapita unadondosha, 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 jioni anakusanya hesabu zake anaondoka. Bartimayo alikuwa professional. Ninachompendea Bartimayo, alipomuona Yesu anapita akiwa na kundi la watu na huduma kubwa, nilitegemea sana Bartimayo angemuomba hela kama anavyoomba kwa wengine. Lakini Bartimayo alipomuona Yesu akajua huyu sio kama wapita njia wengine. Huyu pamoja na kwamba ana fedha, lakini ninachohitaji kutoka kwake sio fedha, ninachohitaji kutoka kwake ni macho. Mungu akupe uwezo wa kuangalia watu na kujua utofauti walionao. Kuna watu wengine hata wakitupa fedha hazituvushi, ila wakiachilia grace ambayo Mungu amewapa, tumevuka na fedha tumepata. Ukipambana na mwenye grace akupe fedha, atakupa fedha, utabakia kuwa ombaomba. Bartimayo alipomwangalia sasa, no, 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 huyu sio, huyu sio.
Huyu sio wa kumuomba hela. Huyu anayo macho yangu. Kuna macho ambayo yamenitesa mpaka nikawa ombaomba. Huyu anayo solution. Kwa huyu simuombi hata shilingi. Ninachotaka, nataka anipe kitakacho nivusha. Kuna watu wamekuja kwenye maisha yako kwa sababu wana solution ya destiny yako. Usiwa confuse hawa watu. Usimwone huyu aliyekuja leo ni kama aliyekuja jana na juzi. Nina watoto wengi sana wa kiroho, lakini na mtoto mmoja, he knows deeply grace ambayo Mungu amenipa. Every time nikikutana naye, anachojitahidi ni kuchokonoa ile neema. Hayuko interested na kingine chochote. Akijega tu anasema, hey, ameshakuja sasa wewe. He knows deeply kwamba nina watumishi wengi, nina marafiki wengi, lakini kuna kitu ambacho anacho baba yangu is different from other. Na hicho kitu nikiwa nacho tu mimi nimevuka. Akamfuata Yesu akamwambia, nachokitaka ni kuona. Nisomee mstari wa mwisho.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Twende 52.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Yesu akamwambia, enenda zako. Ishu yako ya kuona ni manifestation tu mwili. Kwa sababu uliponyanyuka, ulipoonyesha tu imani yako, imani yako ilikuponya, sio mimi. Lakini ile imani ya kufuata neno langu ilishakufanya wewe kuona. Ilikuwa ni muda tu iliweza kudhihirika mwilini. Kwa hiyo akamwambia, enenda zako. I want you to be very careful here. Yesu baada ya kumponya anamwambia enenda zako, kwamba sasa hivi umeshapata unachokitaka, unaweza ukaenda unakotaka kwenda. Kama ulikuwa una sababu ya macho, nimeshakupa macho, sasa nenda kaendelee kufanya vitu vyako. Uko huru, unaweza usiwe tena na mimi, fanya vitu vyote unavyotaka kufanya. Alafu ona mstari hapa mwishoni anaposema, anasema akapata kuona akamfuata njiani. Aliambiwa nenda zako, lakini yule Bartimayo akasema hapana. As long as Yesu ndio ulionipa haya macho, mimi sitakuwa mbali na wewe. Maisha yangu yote nitafuatana na wewe. Mpenzi mtazamaji, ninaamini umenielewa vizuri. Na ninajua nimezungumza na kina Bartimayo wengi sana. Na kila ambapo nimezungumza kwenye engo tofauti tofauti kwenye maisha yako. Tuna hizi siku tatu za hii seminar. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, nataka ujitathmini, una neno gani ndani yako? Una picha gani? Kama hauna picha yoyote, if you are blind, utaendelea kukaa nje ule mji pale. Una maono gani? Lakini kisha gundua una maono au una neno la Bwana ndani yako, unachukua hatua gani kuweza kufikia kwenye mafanikio ambayo Mungu amekusudia? Leo nikiwa nataka kumalizia hapa, kabla sijaomba na wewe, kesho nitafundisha aina tofauti tofauti za watu na grace za aina tano tofauti ambazo zina operate. Na kama ni mfanyabiashara, jitahidi sana kesho ni usikilize, kwa sababu itakufundisha namna ya kujua mtu gani unayetaka kufanya naye kazi na mtu gani ambaye hutakiwi kufanya naye kazi. Tumefikia mwisho, nataka nitamke baraka. Kesho tutakutana tena wakati tunaendelea na sehemu ya pili. Jitahidi sana usikilize. Mungu alipozungumza na mimi alinipa assignment tatu kwenye maisha yangu. La kwanza aliniambia nikafungue watu. La pili ni kufundisha kwa habari ya watu kufanikiwa. Na la tatu ni kuinua watumishi wake. That is my assignment. Kwa ninapokuwa nafundisha masomo kama haya, ninatembea kwenye kazi ambayo Mungu amenipa, na ninajua aliyenipa amenipa na grace kwa ajili ya kulitengeneza hilo jeshi. Kwa hiyo ninaamini sana unaponisikiliza na ukafanyia kazi yale mambo ambayo tunajifunza, lakini tukasimama pamoja kwenye kumwamini Mungu, utafika kwenye ile hatima ambayo Mungu amekuitia.
Basi nataka niombe na wewe popote ulipo. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umeachilia neno leo. Kuna watu wamejiona, kuna watu wamejua kabisa kwa hakika umezungumza nao. Ninawakabidhi Mungu kwenye madhabahu yako. Yule mwovu ambaye anakujega kuchukua zile mbegu ambazo zimeangushwa kwenye udongo mzuri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asiwe na nafasi juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakuwa pamoja nao. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen.